Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni bahati na ni furaha kubwa kwenye mwaka tulionao, pia shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Abu Hamza hafidhahullah ameichukua siku ya yaumul ithnain kwa mihadhara miwili, ikiwa leo tunaye hapa baada al-asri, baada ya muhadhara wake markaz kwa kina mama. Alhamdulillah, faida zinatoka pande zote, watawfiqu min Allah. Al-akh ad-da'iya Abu Hamza, hudhuri hii ambayo unaiona ni hudhuri ambayo imechukua somo kwenye siku ya kwanza, maana ya kimisingi ya watu kushikana. Wakachukua somo siku ya pili, faida zinazopatikana katika suratu Yusuf, mada ambayo iliendeshwa na Sheikh Hassan Ahmad hafidhahullah. Leo tumekaa kwa utulivu sana kutaka kusikia somo lako ulilokuja nalo leo, ili tuwe chonjo tuchukue faida kwa somo lako la mwaka huu ambalo umeliandaa kwenye msikiti wetu. Sitaki nichukue huu muda, nimechukua fursa hii ndogo tu kufanya mukaddima na kukukurubisha rasmi katika Masjidur Rahma biidhnillahi alkarim. Fatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Maudhui ambayo mimi nitayazungumzia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake ni suali ambalo kwanza nataka sote tujiulize, kisha ndio tutafute jawabu. Kwanza tujiulize, je, sisi tukitekeleza ibada yoyote unaifanya, ikiwa ni swala, ikiwa ni funga, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kukaa mtu khalwa na nafsi yake, kakaa faragha nafsi yake, kamtaja Mwenyezi Mungu, baada ya kumaliza ile ibada unaoifanya wajiuliza swali, je, hii ibada niliyoifanya imebakisha athari gani katika nafsi yangu? Umewahi kujiuliza swali hilo? Hapa baada ya kuswali alasiri, tukishakumaliza alasiri, umejiuliza swali kwamba hii swala niliyoiswali athari gani imebaki katika nafsi yangu? Leo ni tatu kufunga, baada ya kufunga magharibi ukifuturu pale umejiuliza swali, swala hili liko waridi kwetu sisi au haliko? Tujiuliza hili swali. Ikiwa hujiulizi, basi fanya ni ada yako, ni mazoea yako kutokea leo. Ukimaliza tu kufanya ile ibada, ujiulize swali, nimepata nini katika ibada hii niliyoifanya? Kwa nini kufanya kuiuliza swala hili? Sababu sisi leo tukikutana masuala yetu huulizana madil. Kuna deal gani bwana? Au sivyo? Lakini turudi kwa masahaba wa Mtume, wakikutana walikuwa wakiulizana nini? Walikuwa wakiulizana juu ya imani zao. As-Siddiq radhiyallahu anhu Akutana na sahaba mwenzake, amuuliza, Handhala, vipi imani yako? Handhala mjibu, aambia, wallahi naona kuna matata matata. Nafaka Handhala. Se huyu Handhala aonesha amekuwa mnafiki. Abubakar amuuliza, kwa nini wasema hivyo? Aambia, sisi huwa kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kuweko mbele hadhara ya Mtume. Mtume akatutajia pepo na uzuri wake, akatutahadharisha na moto na hatari zake, kama kwamba sisi twaiona ile pepo na twauona ule moto. Imani zetu zikaja juu kabisa. Lakini tukirudi katika dhaia, yani tukirudi katika marure yetu, katika shughuli zetu hizi na nini na wake na watoto na wanyama na nini, imani kadhoofika. Abubakar anamwambia, kama hilo ndilo tatizo, na mimi pia nahisi hivyo hivyo, kwamba tunapokuwa kwa Mtume akitukumbusha akhera na akatueleza janna na uzuri wake na moto na hatari zake, kweli imani yetu huona iko juu, lakini kisha tukitoka katika mashughuli kunatokea aina ya udhaifu fulani. Sasa mwalimu mwenyewe yuko anayefundisha akamwambia, hayya bina ila rasulillah, twende kwa Mtume tukamuulize Mtume, mbona mambo yanakuwa ni hivi? Wakifika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Handhala akajieleza kwamba ya Rasulullah, tunakuwa mbele yako ukatukumbusha, ukatuelezea kuhusu janna na uzuri wake na neema zake, ukatutahadharisha na moto na ukali wake na adhabu yake, imani yetu isikaja juu kabisa. Kisha tukitoka tukaenda kwenye mashughuli yetu tukadhoofika. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi jawabu lake akaambia, ya Handhala, saatun fasaa, saa kwa saa, ndio ilivyo. Saa imani yako itakuwa juu, lakini wakati inapokuwa juu patiliza kufanya khairi. Pale unapojihisi una nishati ya kufanya mazuri, usifanye uvivu, endelea kufanya mazuri. Na pale unapokuja uvivu uvivu, ujue ndio maumbile ya mwanadamu vile alivyoumbwa. Nyinyi si malaika. Kama mungebaki katika hali hiyo, imani kuwa juu saa zote, la safahatkumul malaika, malaika wangeteremka wakawapa mikono, manake mmeingia kwenye level yao. Make malaika ndio kazi yake kufanya ibada saa zote, kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtukuza, hana jambo lingine. Sasa sisi tukikutana leo tulivyo mwanzo, hata hizo habari zenyewe huwa hatuna time nazo, sababu kila mtu yuko mbio, kila mmoja yuko spidi. Hatuulizani, je, vipi shekhe, leo ni tatu. Nani amemuuliza mwenzake umehitimisha Qur'ani? Kuna watu walikuwa wakihitimisha kwa siku tatu Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umekutana na mwenzako ukamwambia vipi kusoma Qur'ani? Umewahi kufanya hivyo leo? Umekutana na mwenzako ukamwambia wapi wasali salatu tarawih? Tutaulizana masala kama haya, manake angalia wale wema na hawa watu wamelelewa na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, lakini wakikutana bado waulizana kuhusu imani zao. Sisi tukikutana twaulizana madili, umepata deal gani? Na urongo, haya madili hata ukawapata vipi, hakuna siku moja mtu atasema alhamdulillah, ile dili niliyoipata nilizopata namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, basi tu kuibakia msikitini ni lete istighfari na nisomee Qur'an. Urongo, huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume anayeteremka maneno ni wahi.
Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, law u'tiya ibnu Adam, lau angepewa mwanadamu wadun min dhahabin, uwanja wa dhahabu. Jamaa, uwanja wa dhahabu ukiuza uwanja mzimani wa dhahabu ukauza, sisi sote hapa nafikiri hatuwezi kufanya hesabu hizo, lakini matrilioni. Tukaambiwa sisi kuhesabu hata bilioni, sisi hapa tutakuna tabu kuhesabu bilioni, watu kuhesabu trilioni, kuhesabu bilioni kwetu ni tabu hapa. Ikaletwa bilioni moja, kaambia haya hesabuni bilioni mujigawie hapo, kutatokea balaa hapa. Kwa hivyo dasturi ya mwanadamu hatosheki na dunia. Hata akapewa uwanja mmoja wa dhahabu, asema kama ningepata na wa pili mambo ingekuwa poa. La yamla famu ibnu adama illa turab, kinywa cha mwanadamu hakijai ila mchanga wa kaburi. Pale ukimiminiwa ule mchanga, hapo ndio mwisho wako. Lakini katika dunia wewe waangalie wenye nazo. Pengine sisi walala hoya hata hatuna shida sana. Ukitaka kuangalia hatari ya dunia, waangalie wenye nazo, wamepumzika au huenda mbio zaidi. Kuna wengine hupelekwa kazini kwa vigari na ana mabilioni katika account Sheikh, lakini bado ataka kusupervise watu wasije waka peni moja likipotea ni balaa. Nafikiri kama hamujafanya kazi na matajiri wake hapa, wala Mungu asikujalie peni moja tu likapotea, peni yale matusi atakaotatukanwa wewe, na kama wazazi wako wako kaburini pia watatukanwa. Umpoteza peni moja tu, na hilo peni moja kwenye akaunti yake hata halimo kwenye hisabu. Lakini misdaki ya maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, la yamla'u famu ibn adama illa turab, kinywa cha mwanadamu hakijai ila kwa mchanga wa kaburi. Sasa turudi kwenye mada yetu. Kwanza tujifundishe kujiuliza hili swali. Ukimaliza kufanya ibada yoyote, jiulize swali, imani yako imeongezeka kiasi gani? Ikiwa haikuongezeka, kosa si katika ile ibada, kosa ni kwako wewe mwenye kuifanya ile ibada. Ile ibada itabaki vile vile ilivyofundishwa na sharia na lengo lililotajwa katika ile ibada. Sawa, tuchukulie ibada ya swala au hii ibada tulioipenda sisi Waswahili, manake kuna wajamaa waligawanyizana hizi ibada, kila mmoja alichukua fungu lake. Kuna wengine masha Allah kwa swala sisi hatuwawezi, lakini katika somo ukikutana naye ni msafiri, uko bondeni hapo wakutana naye wala mchana Ramadhani, mbona baba wala mchana Ramadhani, ittaqillah. Na musafir, yeye ni msafiri. Na kuna wengine masha Allah Ramadhani yeye wao wana alsa, wana sukari, lakini Mswahili aweza akafa, pamoja na kwamba ushauri wa daktari, daktari ndiye anamwambia hali yako ulivyo wewe ni hali mbaya, kula kwa sababu huruhusiwi wewe kufunga. Hawezi Mswahili kusikia maneno ya daktari, ale mtano wa Ramadhani, lakini hakuswali hata hakuna shughuli. Sisi mashallah ibada ya saumu tumeipokea kwa mikono miwili, sala si shughuli yetu. Na wengine nao mashallah kwa kutoa sadaka, yeye akuletea suala a drive kwenye jawabu ula umwambie basi lisha maskini. Mimi iko moyo uma sana bana. Sasa shehe sema wewe iko nini? Iko fanya sa nini mimi? Mshawajua kina nani hao? Atafuta nini? Sasa mimi lisha maskini. Wewe yeye atakaomwambia hilo kwamba wewe usifunge, lisha maskini. Yeye akuuliza swali na jawabu akufundisha kabisa kwamba mimi jawabu ninalolitaka la kulisha maskini, mimi huko ndio mzuri. Mimi niko mzuri katika kulisha maskini, lakini hii ibada ya somo na alsa hii naona itaniua, siwezi. Lakini ulisikia lini Mswahili kuwa na alsa? Hata akawa na alsa ya kumuua, chronic ulcer, hawati kufunga. Kwa hivyo hizi ibada kwanza kila mmoja amechukua fungu lake. Kuna waliochukua swala, kuna sisi kina Waswahili tuliochukua kufunga. Sijui kwamba hii ni desturi yetu vile ndio tumetukua ibada ya ndio tunaiweza kushinda watu wengine, na wengine nao wametukua kutoa sadaka, ni wazuri kutoa sadaka. Sasa tujiulize swali baada ya kufanya kila ibada. Umesoma Qur'ani, umeswali, umefunga, tujiulize hili swali: ibada yangu athari gani imepatikana? Hili ndilo swali muhimu nataka kila mmoja wetu aondoke nalo hapa. Sasa ukipata kwamba la, sikuona mabadiliko, nimefunga mpaka magharibi lakini mabadiliko sijaona. Je, umefunga zinavyofaa kufungika? Unajua kuna kufunga njaa pia. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema rubba saimin laysa lahu illa aljuu wal atash, huwezekana mfungaji akawa hana katika funga yake ila njaa na kiu. Sasa kuna watu waweza wakawa, na Mwenyezi Mungu asijalie kati yenu kuweko kuna watu aina hiyo, yani watu funga yao kutwa mzima yeye amefunga, lakini amefunga njaa na kiu. Kwa nini amefunga njaa na kiu? Macho yake hayakufunga, masikizi yake hayakufunga, ulimi wake haukufunga, mkono wake haukufunga, miguu yake haikufunga. Sasa kufunga kwa kutokula na kunywa na kutostarehe na mwanamke, hizi peke yake haifanyi funga yako kwamba imekuwa ni funga ya kikweli kweli. Lazima ufunge kikamilifu. Mwenyezi Mungu ajalie funga zetu ziwe ni za kikamilifu. Semeni amin. Sasa vipi tutabadilika ili tuweze kuipata ile athari tunayoitafuta? Kwanza athari zenyewe tunazozitafuta ni ngapi? Ni athari mbili. Ni kuzidi kwa imani na kubadilika kwa tabia. Ile athari ya ibada unaoifanya yatakayelete mambo mawili: imani yako iongezeke na tabia zako ziwe mzuri. Al-imanu yazidu bitaa, yani wewe ukifanya taa lazima imani iongezeke. Na tabia mzuri tumeipata wapi? Pale alipoulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna bwana, ya Rasulullah, yuwasali na sisi hapa, lakini ana matendo ambayo si mazuri, na ni sahaba. Mtume aliuliza swali, ayusalli maana, yuwasali pamoja na sisi? Masahaba wakajibu naam, yuwasali pamoja na sisi. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akamwambia satanhahu salatu, ile swala yake itamkataza. Maadamu yuwaswali na sisi, basi swala yake itamkataza. Sasa athari tunazozitafuta sisi ni mbili, ni ziyadatul iman na husnul akhlaq. Wewe kama Muislamu ukifanya ibada, mambo haya mawili lazima yapatikane: imani yako iongezeke na tabia zako ziwe njema. Lakini kama hayakupatikana, mapungufu yako wapi na vipi tutajibadilisha? Jambo la kwanza, maandalizi yako ya kuingia kwenye ibada yenyewe. Ukitaka kwenda kufanya ibada, maandalizi yako wayafanya kivipi? Uthman bin Affan radhiallahu anhu, amiri almu'minin, aliitisha maji mbele za watu, na yeye ni khalifa wa Islamu, akawafundisha watu alivyotawadha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Leo lau kutae kwa darasa la kufundishwa kutawadha, wengi wetu tutasema nini? Tunataka kusilimishwa. Sasa Uthmani alipowafundisha wale masahaba namna alivyotawadha Mtume, walikuwa kusilimishwa? Swala na wauliza nyinyi, walikuwa kusilimishwa? Si wao ni masahaba?
Mbona aliwaonesha alivyotawadha Mtume? Lengo lilikuwa ni wapi? Lilikuwa wapi lengo lenyewe? Lengo ni kusahihisha ile concept kwamba hii ibada unayoifanya ikiwa maandalizi ya udhu hayakuwa mazuri, huku unapokuja nao pia hakutakuwa vizuri. Nafikiri tunaelewana. Kwa hivyo yatakana maandalizi yetu ya kuingia kwenye ibada yenyewe, tuingie tukiwa na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, tufanye uzuri wa ile ibada tunavyoifanya, kufanya kumfuata aliyetufundisha hizi ibada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa tuchukulie mfano wa swala kwa haraka haraka, kwa sababu ndipo tutapopata kuweza kuangalia kweli sisi tunapoingia katika hii ibada huwa tupo katika ile ibada au miili yetu ipo hapa katika msikiti, lakini roho zetu na nyoyo zetu hazipo kamwe hapa. Umetawadha vizuri. Unajua ukitawadha vizuri, ukimaliza madhambi madogo madogo ambayo sio kabairi dhunubi ambayo lazima ulete tauba, unasamehewa. Ukitawadha vizuri, kule kutawadha vizuri, hadithi katika Sahihi Muslim ni kwamba yale maji yakiteremka na madhambi yako nao yanapuputika, yanateremka na yale maji. Madhambi madogo sio kabairi dhunubi. Kabairi dhunubi lazima ulete tauba. Sasa umeingia katika swala. Katika swala, tukiingia katika istiftahi ya swala, tunafungua na takbira Allahu Akbar. Wajua uzito wa hili neno? Uliposema Allahu Akbar ni maana vingine vyote ni nini? Ni vidogo, au sivyo? Vingine vyote ni vi. Sasa itakuwaje uingie katika swala useme Allahu Akbar, kisha yale madogo madogo yaje yakushughulishe? Wewe umesema Allahu Akbar, ni kwamba hisia zako, feeling zako, moyo wako ulikuwa uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe umefanya declaration ukasema Allahu Akbar, Mungu ndiye mkubwa. Lakini sasa itakuwaje wanasema Mungu ndiye mkubwa, kisha ukiingia tu katika swala yanaanza kuja sijui nana leo futare mmenitegezea nini huko. Wewe uko kwenye swala, huyo uko kwenye swala, amerudi nyumbani, angalia futari kumpikwa nini leo, kama kwamba aweza kula ulimwengu mzima, hali ya kinywa maji na tende mbili, kwisha stori zake. Au ndivyo sivyo? Lakini umeingia ndani ya swala, wapeka signal nyumbani huko, ataka kujulia kumefanyika nini, na wala hupafikii. Nafsi inakushughulisha na mambo madogo wakati wewe umesema Allahu Akbar. Kwa hivyo ile athari kupatikana ni lazima sisi tuwe ni watu wa hudhurul qalb, ule moyo wetu uwe hadhiri katika ile ibada yenyewe. Hii ni nukta ya pili. Maandalizi mazuri na moyo wako uwe hadhiri katika ile ibada. Sio wewe umeingia katika ibada na huku una marure mengine ya kushughulisha. Na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe una hofu wa muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe umemtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'dhim ya yale unaoyasema, uwe fikra zako zote ziko katika ile ibada yenyewe. Kisha unakuja baada ya basmala ya bismillahir rahmanir rahim, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bini'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Wewe unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, nakushukuru wewe Mola, Bwana wa viumbe vyote, wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye unatoa riziki, Wewe ndio unadabiri huo ulimwengu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin ghafilin, wamshukuru Mwenyezi Mungu na moyo wako uko katika ghafla. Maana uliposema alhamdulillah ni maana wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa fikra zako zibaki katika ile ibada yenyewe. Lakini sio umshukuru Mwenyezi Mungu kisha fikra zako ziende katika mambo mengine. Athari itapatikana wapi? Katika nafsi yako ya kuzidi imani, na wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi, lakini roho yako haiko pale katika ile ibada yenyewe. Kisha wamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa tukufu kwamba yeye ni Ar-Rahman katika hii dunia, kwa sababu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusifika na sifatu Rahman, kuna watu wengine hata maji hawangelipata katika hii dunia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa kwamba yeye ni Rahmani dunia. Hapa kafiri, asi, wote wanapata rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila unachokitumia katika dunia ni rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni riziki, ikiwa ni maji, ikiwa ni wake, ikiwa ni watoto, ikiwa ni mali, ikiwa ni uhai, zote ni rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi amewapa watu wote across, aliyekafiri aliye Muislamu. Lakini yeye ni Rahim al-akhirah. Akhira ni Rahim. Rehma hizi ni khasa kwa watu gani? Kwa wale amanu billah, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amalu saliha, na wakafanya matendo mazuri. Kisha waja kusema, kumwambia, kukutoa ushahidi kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme siku ya hisabu, maliki yaumiddin. Wewe wakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme wa siku ya hisabu. Ni kama wewe uliposimama pale katika ile swala, umesimama wangojea kufanywa hisabu yako. So mbia ya Rab, wewe ndiye malik yaumil jazai wal hisab. Kwa sababu hapa duniani kila mmoja naye hujifanya nani? Ni maliki. Wa maliki wako wengi, sio? Wafalme wako wengi katika dunia, lakini akhira kutakuwa hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ndani ya hii ibada wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe peke yako Allah ndiwe mfalme wa siku hii ya hisabu. Sasa uwe unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ndiyo mfalme siku ya hisabu, kisha kuweko na mambo mengine yawe yatakushughulisha na kuzingatia ile tadabbur ya wewe kuzingatia uzito wa haya maneno unayoyasoma. Ni hatari kubwa sana. Kisha unakuja kuleta ikrar ya kwamba yeye peke yake ndiye unayemwabudu na kwake peke yake unatafuta usaidizi. Kisha ilikuwaje ukitoka ukaenda kwenye mizimu, ukaenda kwa waganga, na huku mwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Ni kwamba haya uliyoyasema hukuyazingatia, hukuyapa haki yake, hukuyajua uzito wake. Ndiyo maana ukitoka ukaenda ukadanganywa. Yule mwenye kupiga ramli anayekudanganya kwamba atakufanya upate kazi, upate mke, upate nini. Mabango haya yanabandikwa Mombasa, ukitembea barabarani hamuyaoni mabango? Namba ya simu, kama una shida zako fanyeje? Piga kwa namba hii. Mahaba, kama ni mahaba utatatuliwa, kama ni kazi utapata. Mbona hakujipa yeye kazi? Angoje shilingi 50 zako za ramli. Mwanadamu akitotumia akili yake na akiwa na Akiwa na tembe tembe za shirki, hufanya mambo ya kibwahelo haswa ambayo haingia akilini. Wewe wamwendea mtu nguo yake viraka viraka, akudanganya atakufanyia wewe mambo yako yawe mazuri. Kama alikuwa na uwezo ule, si angejifanyia yeye kwanza? Mbona hakujifanyia yeye? Hujiulizi swali hilo, lakini wewe hujiulizi swali hilo. Mara tu utasikia jiganga fulani lioko sehemu mtaa fulani, mashallah. Tena hutaja na Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Wataja masahir kisha mtaja na Mungu, wapi na wapi? Sasa ile iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in imeacha athari gani kwako wewe? Ulikuwa uwe ni mtu muwahid kabisa, kwamba wewe ukitoka kwenye ibada yako ile humshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yale unaoyasoma katika ile sura unaisoma inajenga tauhidi katika nafsi yako. Kisha wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze njia iliyonyoka, ihdina sirata almustaqim, nioneshe, niongoze, nipa taufiki nifuate njia iliyonyoka, njia ya watu walopewa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim, sio wale wenye ujuzi kisha hawatumii ujuzi wao, wala dhalin, wala wenye kufanya ibada pasina ilmu kisha wasema waambia Mungu utakabali dua. Na ikiwa wewe wafanya ibada pasina kujua, si umekuwa wajiapiza wewe mwenyewe? Unaona hatari hiyo? Wewe wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, takabali dua, nisiwe katika pote la watu wenye ujuzi wasotumia ujuzi wao, wala nisiwe katika kundi la wenye kufanya ibada pasina elimu. Kisha umwambia Mungu, ya Rab, takabali dua, amin, itakabali hii dua. Sasa ikiwa wewe ile swala yako ni miongoni mwa watu wenye kuiswali hujui unayoyasema, pale wamwambia Mwenyezi Mungu atakabali dua na anayejiapiza nani? Si unajiapiza wewe mwenyewe? Tumeelewana kwenye nukta hii jamaa? Wewe ukisema watu, ya Rabbi, usinijalie katika pote la wenye ilmu wasotumia ilmu yao, wala katika pote la wenye kufanya ibada pasina kujua. Na wewe ima uwe katika pote la kwanza lile una ujuzi lakini hutumii ujuzi wako, au katika pote la pili wenye kufanya ibada pasina kuwa na ilmu, kisha umwambia Mungu takabali, itakuwa kama ni pote la kwanza utakuwa hujiapiza mwenyewe, kama uko katika pote la pili utakuwa hujiapiza mwenyewe. Sasa athari itapatikana wapi ya imani kukua wakati wewe mwenyewe yale unayoyasema huyajui? Nukta nyingine ambayo ni muhimu, ambayo inatudrive katika ile natija tunayoitaka, ni muhasaba baada ya ile ibada. Ni watu wachache sana wanaojifanyia hisabu baada ya kufanya ibada. Tumekaa hapa twafanya ibada, twaelewa kwamba hivi tulivyokaa twafanya ibada, au sivyo? Sababu majtamaa qaumun, maneno ya Mtume, fi baiti min buyutillah, katika nyumba ya za Mwenyezi Mungu, yatadarasuna kitab Allah, wakawa wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa hafathumul malaika, malaika wanazunguka katika hiki kikao, wanafinika hiki kikao. Wa ghashiyatuhumur rahma, na Mwenyezi Mungu akateremsha rehema yake, mkafinikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala fi mala'il a'la akawauliza malaika, waja wangu wale wamejikusanya wataka nini?
Wataka msamaha wako ya Rab, basi waambieni inukeni, waqad ghufira lahum, inukeni mumepata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umekaa sehemu ya ibada, kisha ukitoka ukaulizwa, haya, umehudhuria darasani leo? Nana akakuuliza, utoka darasani? Toka darasani. Pengine hukutoka darasani kama umetoka makona zako nyingine, lakini ukasema, ukasingizia darasa, au ulikuwa kwenye darasa haswa. Kwamba haya, ni panami kwa mukhtasari yaliyosemwa kwenye darasa, kumesemwa nini? Darasa lilikuwa zuri. Ndiyo nzuri, lakini umpata nini katika hayo mazuri? Niambie na mimi angalau moja katika mazuri uliyopata. Hii ni hatari. Lazima tukikaa pahali pa ibada, tukiswali, tukifunga, tukihudhuria darsa, tukisoma Qur'ani, tukikaa khalwa ya dhikr, yani faragha, yatakikana mtu awe na khalawat sote. Tena usione haya nasema wengine kina shekhe wakaona haya ya wahusu nyinyi, sisi hayatuhusu. Yatuhusu sisi sote. Atakana mtu awe na wakati wa faragha, akaa faragha na nafsi yake, aangalia hizi ibada zangu ninazozifanya na tija gani ambazo mimi nikitoka natoka nazo kwenye ibada zenyewe. Kujifanyia hisabu. Hasibu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Amiri al-Mu'minin, alikuwa akisema, akiwaambia nani? Akiwaambia watu walolelewa na Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, akiwaambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu nafsi zenu kabla hamujafanywa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Man husiba udhiba, yule atakayefanywa hisabu na Mwenyezi Mungu ataadhibiwa. Lakini tukijifanyia hisabu sisi wenyewe tutaelewa mapungufu yako wapi. Je, mapungufu ni katika maandalizi? Utajirakibisha. Mapungufu ni kwamba moyo wangu hauko hadhir, utafanya bidii moyo wako fanyeje? Uwe hadhir. Mapungufu ni katika taadhim ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema yale maneno mimi huwa sikumuadhimisha Mwenyezi Mungu, haki ya kumuadhimisha umuadhimishe. Mapungufu ni katika kuzingatia yale ninayoyasema, mimi huwa nayasema siyazingatii, ukayazingatia. Au ni wapi, ni lipi? Utafute zile kasoro zako katika ibada zako, ili ibada zako ziwe zina natija, ukizifanya ziwe na natija ya kuongezeka imani na kujirakibisha akhlaki zako. Sasa hii ibada ambayo tuko ndani yake sisi ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake ametuwekea wazi, ameliweka lile lengo ni wazi kabisa. Lengo linalotakikana ni kwamba ukimaliza funga uwe umeingia katika kundi la muttaqin. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo ni hili, ni uwe na takwa. Na takwa kitaarifi yake ya kiusahali ni kujenga hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafunga, hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu haijaongezeka, bado funga yako haijawa. Wafunga wewe, lakini hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu haikuongezeka. Yaani umefunga kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hofu yako kwamba wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije ikawa hii saumu yako haikutakabaliwa, hamna, basi ujue kuna makasoro katika ile funga yako. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni al-amalu bitanzil. Hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, uitumie katika maisha yako ya kila siku. Na wanakosea sana, tena sana, watu wenye kuwapa watu fikra ya kwamba la, hizi sharia za Mwenyezi Mungu hatuwezi kuzitumia mpaka khalifa awepo.
Leo umefunga, yuko khalifa? Khalifa yuko leo? Mbona mmefunga pasina khalifa kuweko? Ni fikra potofu. Sharia za Mwenyezi Mungu inayohitaji khalifa mambo mawili tu ambayo sisi hatuwezi kuyafanya mpaka aweko khalifa. Mambo mawili: had, kusimamisha kisas, na ta'zir. Haya mambo mawili ndiyo yanafanywa na nani? Na khalifa. Lakini baki ya sharia 9 wa 90 kila mmoja aweza kutekeleza kulingamana na ile hofu yake alionayo ndani ya moyo wake, akatekeleza amri zile pasina kuwepo khalifa. Khalifa mambo ngapi? Mawili nawaambia. Ni kisas. Hatuwezi sisi leo kusimamisha kisasi kwa sababu hayuko khalifa, wala hatuwezi kufanya hadi ya taaziri kwa sababu hatuna khalifa. Lakini mambo mengine yote ya sharia twaweza kuyatekeleza. Wewe kuishi na jirani yako kwa wema inahitaji khalifa? Na jina lako aitwaje? Ha? Abdussalam. Abdussalam, nakuuliza wewe swali. Wewe kuishi na jirani yako wema inahitaji khalifa? Haihitaji khalifa. Kwa hivyo waweza kuishi jirani wema. Ni iko ndani ya sharia ya Mwenyezi Mungu, haiko katika ndani ya sharia? Ipo. Wewe kuwafanyia ihsani na kuunga kizazi chako, ambapo ni nukta ina matatizo mengi haya, inahitaji khalifa? Haihitaji khalifa. Wewe kuishi na ahli yako, umeoa kwanza, sio? Sije kwambia ahli kumbe huna, ni bachelor of arts. Wewe kuishi na ahli yako kwa uzuri haihitaji khalifa? Haihitaji khalifa. Wewe kufanya juhudi ya dawa, kuwaita watu katika Uislamu, inahitaji khalifa? Wewe kusaidiana na Waislamu wenzako katika kufanya mambo ya khairi inahitaji khalifa? Sasa angalia, watu wanadanganya watu kwamba sisi hatuwezi kufanya jambo mpaka tungojeni mpaka khalifa aje. Sasa tukaeni watoto wetu wale unga, wavute bangi, wale mokoka, khalifa akija hakuna mwenye akili. Sasa khalifa atakuwa khalifa wa nani? Khalifa wa ndazimu. Umeona zile fikra potofu. Na tunao vijana wamerekodiwa kama kaseti. Maana ukikutana naye akianza lecture yake ya ukhalifa mpaka amalize, hataki wewe useme wala umuulize swali, kama alomiza kaseti. Sasa al-amalu bitanzil ni moja ya kwamba wewe saumu yako imesihi, kuwa saumu yako imekubaliwa na Mwenyezi Mungu, ni kwamba wewe uwe na bidii ya kufanya bidii kukutumia hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kukitumia kwa waliokufa bana. Hiki kitabu cha liyundhira man kana hayyan, hiki kitabu ni ya kuja kuwapa indhari walio hai. Hiki kitabu ni cha watu walio hai. Sisi ataka tukitumie hiki kitabu. Na wallahi thumma wallah, lau Waislamu waishi na Qur'ani katika maisha yao, waishi na mafundisho ya sunna za Bwana Mtume katika maisha yao, waondoa mafundo katika nyoyo zao, taishi maisha mazuri tu. Nani atakuwa na shida ikiwa Waislamu wataishi Uislamu? Kuna mtu atafuturu maji na ale daku maji? Itawezekana hivyo? Kama Waislamu kweli waishi Uislamu, itawezekana kutokea Muislamu afuturu maji na ale daku maji? Na wako watu namna hiyo kwenye mitaa yetu. Ni watu ambao hawamuombi mtu, hawanyoshi mkono wao kumwomba mtu. La yasaluna nasa ilhafa tahsabuhum aghniya, utadhani ni matajiri. Kwa hivyo sisi lazima tuishi Uislamu kikweli kweli. Hii saumu ni sababu ya kutufanya sisi tuishi Uislamu. Sasa kama huzitefuti zile sharia za Mungu, Yaani mimi natakana niishi vipi kama Muislamu? Itakuwa saumu yako haikuleta athari yake, kwa sababu ile takwa, moja katika awamili za takwa ni kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa ndio nidhamu ya maisha yako. Walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mwanadamu akiwa na qanaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia khairi. Tumemtembelea kinyanya mmoja katika mwezi wa Ramadhani baada ya kupata habari kwamba huyu nyanya yuwafunga, lakini yuwafunga akinywa maji na akila daku kwa maji. Tukaenda tukamtembelea karibu na magharibi magharibi, kusudi kuangalia ile haraka ndani ya nyumba iko vipi. Tukienda, salamu alaykum, alaykum salam, karibuni wana, karibuni, vipi hali yako? Alhamdulillah. Sasa mtu akishakwambia alhamdulillah, utaona mambo ni mazuri au si mazuri? Sema mazuri. Nyanya unafuturu kwa nini wewe? Ah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sisi tukasema ngoja mpaka iadhiniwe tuone kutakuja nini hapa. Kukiadhiniwa kaletwa glasi za maji, tuletee glasi za maji, na yeye akachukua glasi yake akanwa, na sisi tukanwa. Yule mwenzangu tulokuwa naye pamoja hakujimiliki, hakuweza kustahamili. Sema nyanya, sisi twakuuliza hali yako, wasema alhamdulillah. Asema yeye nitakaseme nini zaidi ya hivyo? Mwenyezi Mungu amenipa afia mzima, sina ugonjwa, nimepata kopo la maji nimekunwa, niseme nini? Wataka nisemeje? Angalia watu kuwa na kanaa. So yule mwenzangu akasema lazima afanyiwe bajeti huyu nyanya ya mwezi mzima, lakini yeye hakuja kutueleza sisi shida yake. Sisi ndio tulokwenda kuitafuta ile shida. Ni Waislamu wangapi waishi na watu kama hawa na hawawajui? Si Muislamu anayeshiba na jirani yake akawa na njaa. Na hii saumu imeletwa iwe ni darsa kwetu sote, tuhisi njaa yafanya nini kwa mwanadamu. Kanaa ni sifa ya mwenye takwa. La'allakum tattaqun ni alkhawfu min aljalil wal'amalu bitanzil walqana'atu bilqalil. Jambo la mwisho kufungamana na neno takwa ni istidadu liyaumi rahil, kujiandaa. Wewe ukifunga yataka hisia zako zote saa zote ziwe ni kuondoka katika hii dunia. Ulimwona maiti akila? Ulimwona maiti akinwa? We huli hunu, umefanana na maiti kufanana? Umefanana na maiti kufanana, lakini nani amejikumbusha kwamba kuna kufa kwa kufunga? Ni wangapi kati yetu sisi kwa kufunga amehisi kwamba kuna nakufa? Angalia, sili sinwi kama niliyekufa. Lile neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika Qur'ani, tafsiri yake iliyotafsiriwa na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alisema ni al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-istidadu li-yawmi ar-rahil. Ukifunga lazima hizi sifa nne uwe nazo, uwe na hizi sifa nne. Sifa ya wewe kujiandaa kwamba hii dunia si makazi, ni pahali pa kupita. Ni wangapi wanaofunga ambao wanahisia ya kwamba yeye yuko katika safari? Hisabu zetu za mwakani, wengine wana hisabu sijui ya 2030, wana vision ya 2030. Kesho una hakika utafika? Hata kesho magharibi. Natoa challenge, mtu aseme mimi nitafika magharibi. Yuko mtu aweza kusema atafika magharibi hapa? Wala tusijidanganye kwamba eti tuko age fulani, kwa hivyo hii sio age ya kufa. Mara nyingine sisi twajidanganya nafsi zetu kwamba hii age yangu sio age ya kufa. Age ya kufa twawaangalia wale ambao nywele zao zimekuwa nyeupe nyeupe vile nini, basi sema huyu afanana fanana na kufa kufa. Lakini wewe teenager, wewe humo katika wenye kufa. Sivyo. Aweza baba akamzika mtoto. Na ni wangapi wazazi wamezika watoto wao? Kwa hivyo saum ni ibada imewekewa lengo. Yataka ujiulize, hili lengo umelifikia? Leo ni tatu, angalau umeingia kwenye ile njia ya kwenda kulifikia. Kama hata hujalifikia, leo siku ya tatu umeanza angalau kufikiria kuwa wewe ukimaliza utakuwa katika ile kundi la muttaqin, kuwa ni mtu mwenye takwa. Wangapi wamejiuliza swali hili? Mimi nafunga, lakini je, naelekea huko kuwa katika wenye kuwa na takwa? Au nafunga ni mosimo umekuja wa kufunga na watu wamo nami nimo? Haifai. Sisi tulioko hapa tubadilisheni fikra. Sote tulioko hapa tuwe lengo letu ni kufikia takwa. Sisi sote tulioko hapa tutieni nia kwamba insha Allah ikimalizika saum tutakuwa tumekuwa katika kilele cha watu wenye kuwa na takwa. Tutieni nia hiyo. Na ukitia nia ya khairi, hata kama hutoifikia bado utapata malipo ya ile nia yako. Sasa mtu akanuia kufanya jambo la khairi, hata asilifanye atapata malipo ya ile nia yake. Na ukilifanya taban malipo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hivyo tutie nia kwamba sisi katika kila siku angalau tuingie katika wale fungu la watu wenye kupata maghfira na rehma ya Mwenyezi Mungu, na ni katika kila siku, sio kama vile ile baadhi ya watu wameweka kumi la kwanza ni la rahma, la pili ni la maghfira, la tatu ni itqi minan nari. Hadithi hii haikusihi, hakunena Mtume maneno haya. Alivyosema Mtume ni kwamba kullu laila min Ramadhani, katika kila usiku wa Ramadhani kuna watu watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, watapata rehma ya Mwenyezi Mungu, watakuwa ni utaqau minan nar, wataachwa huru na moto wa Jahannam. Sasa sisi yataka himma yetu kufikia haya, na tukiafikia haya ndio tutakuwa tumepata natija ya nini? Ya ibada hii tunaoifanya. Kwa hivyo tusifikirie mambo mengine tukasahau lile lengo haswa analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulifikie sisi katika ibada zetu. Lengo iwe ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa tutakuwa ni watu wenye kuitwa kwenye mlango wa Rayani, babu Rayyan. Ndio hizi ibada zetu ziwe na athari, lazima kwamba uwe na hisia ndani huku ya hofu, huenda ibada yangu haikutakabaliwa, lakini wakati ule ule uishi na rajaa, watamani, wataraji Mwenyezi Mungu ataitakabali. Muislamu ataka aishi baina al-khawf war-raja, yakhafu adhab Allah wa yarju rahmat Allah, aogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu asije akateswa, na ataraji rehma ya Mwenyezi Mungu. Na sisi sote tutaingia katika pepo kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni hizi amali zetu, saumu zetu hizi, saumu wafunga, huneni na ndugu yako, huneni na mjomba wako, huneni na khali yako, ni saumu gani? Au sivyo tulivyo?
Hoja yake kubwa nini? Mimi nataka nini kwake bwana? Si kwamba mtu hafanyi alaka na mtu kwa kutaka kitu jamaa. Kuna alaka ni za kisharia, huna budi wewe. Na tena sio vile tunavyofikiria. Sisi husema mimi naenda kwa mjombangu kwa sababu mjombangu yuaja kwangu. Ile sio silatur rahim. Yatakikana mjombako ambao haji wende kwake, ndio silatur rahim. Mtume asema sil man qata'aka, muunge yule aliyekukata. Yule aliyekukata umuunge. Huko ndiko kuunga kizazi. Jamaa, ikaletwa kamba hapa mzima, ukaambiwa uiunge, utaiunga vipi? Hiyo ni mzima, utaungika? Hakuna cha kuungwa. Lakini ukiletwa kamba imekatika, ndio itahitaji kufanyaje? Kuungwa. Tumeelewana? Na yapeleka katika simple method ili tuelewe wapi tunakosea. Sisi hulipiza, hatuungi. Waenda kwa anayekuendea, wampa anayekupa. Sivyo. Sharia itakana umuunge yule aliyekukata, na ukienda kumuunga wewe umefuata amri ya Mtume, wewe umekuwa mtu bora. Sio vile ati why, kwa nini nende kwake? Kwani mimi nataka nini kwake? Potla mbali. Wewe wataka rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukimkata yule alio wako na Mungu atakukata. Ukikatwa na Mungu utakwenda wapi? Yataka jamaa tuelewe haya mambo, haya masala sisi tuyachukulia vibaya sana. Sisi tuyachukulia kuunga kizazi ni kwamba wewe ukiwa una maslahi. La, kuunga kizazi ni amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya mtume wake. Na ukikata kizazi Mwenyezi Mungu naye anakukata. Lakini maal asaf twafunga na mafundo yamejaa ndani ya nyoyo zetu. Twafunga ndiyo, lakini na ndani ya nyoyo mafundo yamejaa ya hikdi, ya hasadi, ya dhana mbaya, ya kukatana pasina sababu. Ukienda kutafuta sababu kwa nini watu wakatana, utakuta sababu za kiupuzi tu, hata hazina maana. Kwa sababu kila sababu ya kidunia ni tafi. Sababu yoyote ya kidunia, katika urathi mimi walinyang'anya, si utapata mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ukinyang'anya. Sasa unyang'anywe urathi na ukatwe na Mwenyezi Mungu, upate hasara mara mbili. Si afadhali upate hasara moja tu, umenyang'anywa urathi, wata wachukue wao, wapate wao, lakini undugu ufanyeje? Ubaki wewe upate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha hao ambao wanapigania hizo za kurithi, hata sio wao walozituma hayo mali, hawakutuma wao, lakini ni ukosefu wa akili mwanadamu kutojiuliza swali, hawa walioyatuma wako wapi? Wale walioyatuma haya mali wako wapi? Wako wapi? Wameondoka, au sivyo? Na wewe utaondoka, wewe utaacha kama vile wale waliacha. Lakini mwanadamu ile nafsi ya shuh, ya kupenda kumiliki, huona kwamba imekuwaje mimi kukosa? Kosa moja usikose mawili. Kosa dunia usikose na akhera. Kosa dunia usikose na akhera. Sisi shida yetu twakosa mara mbili. Dunia tumekosa, urathi hukuupata, na umeenda kukata na kizazi na Mungu akakukata. Sasa ukapata hasira dunia wal akhira, umepata hasara ya duniani na akhera. Sasa hizi ibada zetu tukizifanya, lazima tuzifanye katika misingi ya athari zake. Tujiulize, hili ndilo suala ambalo kiini cha maudhui yetu ni hili suala tu. Umefanya ibada, ukimaliza usiwe na haraka. Jiulize, imeacha athari gani katika nafsi yangu? Hukupata athari, nenda kaiangalia ulivyoifanya, ili ukienda kufanya ya pili uifanye vipi? Kwa uzuri, ipatikane athari. Leo siku ya tatu, tukifungua mwadhini, kila mmoja akae dakika 5 aangalie siku tatu zimepita vipi, kumezidi nini?
Kama hakuzidi kitu, kuna hatari. Uangalie namna ya kujirakibisha zile 7 wa 20 zilizobaki nazo zisipite kwa hasara kama zile tatu zilivyopita kwa hasara. Umeswali alasiri hukujiuliza swali. Ukiswali magharibi jiulize suala, nimeswali magharibi, swala ya magharibi imebakisha athari gani katika nafsi yangu? Ukiishi hivi utaishi kiusalama. Ukiishi na hili suala daiman, kila ukifanya ibada ujiulize athari gani imebaki katika nafsi yangu. Kama kutakuwa na suala ndani ya mada nitapenda nijibu, kama hamna tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe. Naam. Wa alaikum salam. Una jirani ni muovu, uovu ni wake, lakini ana haki ya ujirani. Tumeelewana? Yeye ni muovu, lakini kwa sababu ni jirani yako ana haki ya ule ujirani. Wewe zile haki za ujirani lazima uzichunge. Uovu wake kuna hisabu yake mbele ya Mola wake, lakini yeye kuna haki sharia imempa. Kama ni Muislamu mwenzako ana haki mbili, ya kwamba ndugu yako katika Uislamu na ni jirani. Akiwa ni jamaa yako na ni Muislamu na ni jirani yako, atakuwa na haki ngapi? Tatu. Akiwa si Muislamu ni jirani yako, atakuwa ana haki moja, kuwa ni jirani. Kwa hivyo pamoja na uovu wake alionao, ile haki yake mpe. Uovu wake kuna atakayemhukumu. Wewe si hakimu, hukupewa kazi hiyo wewe. Tumeelewana? Haya. Naam habibi. Naam. Naam. Aha. Anayezungumziwa hapo ni mtu aliyepewa mamlaka ya kuhukumu. Wewe huko katika mamlaka, wewe si hakimu, wewe ni raia. Yule aliyepewa mamlaka ya kuhukumu akawa hahukumu kwa anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliozungumziwa hapo. Sisi ni raia kama raia wengine, yataka tufanye juhudi kiasi tunaoweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha uwezo wetu. Wattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kiasi muna uwezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakumkalifisha mwanadamu asiloliweza, lakini ikaenda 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 ikafikia wewe sasa ukafikia kuweko katika madaraka, ukawa unayo sulta. Na hawa magavana kama walikuwa ni watu wanao ile sense ya Uislamu katika nyoyo zao, wangeliweza kwa kiasi kikubwa sana kupunguza machafu katika yale maeneo yao, kwa sababu kuna kipengele katika ile parliament ya county ya kupitisha kukataza mambo, na central government haina haki ya kuwaingilia. Kuna jambo moja lilipitishwa hapa ni zuri, kwa hivyo mtu akifanya zuri pia tusimnyime ile haki yake. Katika parliament ya Mombasa walipitisha kwamba zina haitokubaliwa kuwa ni biashara. Zina haitokubaliwa katika kaunti ya Mombasa kuwa ni biashara. Hii ilipitishwa katika parliament ya hapa. Kwa hivyo hili jambo zuri watu wamelifanya.
Kwa hivyo kuna na mengi mengine ambayo wangeweza kuyafanya, lakini sasa shida ni kwamba lile linalotakikana kwetu sisi kama umma hatulifanyi. Sisi hatulei viongozi. Tabu yetu sisi hatulei viongozi. Tunataka viongozi wateremke kama mvua. Hakuna hilo. Kama tunataka tupate viongozi wazuri lazima tulee. Na nitakupa mfano mmoja. Obama alipokuwa katika secondary school, mwalimu wa Kiyahudi aliingia kwenye darasa akamwambia Obama, utapokuwa rais wa Amerika. Yeye ni mwanafunzi yuko form 3. Ambaye utapokuwa rais wa Kiamerika usiwasahau Mayahudi. Usiwasahau Mayahudi. Kwa maana kwamba kutoka alipokuwa primary wasoma alikuwa anaandawa kwamba huyu siku moja atakuja kuwa nani? Kiongozi. Sisi hatuna fikra kama hizo za kuandaa watu wawe viongozi. Twangoja tupawe mahandout ya shilingi 200 tutoke barabarani tukatane kwa mapanga kwa sababu ya shilingi 200. Maal asaf shadid. Ni mambo ya kuhuzunisha. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete khairi yake. Mwingine ana swali? Naam habibi. Naam. Bashasha. Wewe kiuroho kibinadamu utaona umedharauliwa. Je, wataka mizani ya Mungu, wataka mizani ya binadamu? Kwa Mwenyezi Mungu wewe ni mtukufu. Si umefanya tawadhu, umekwenda hawakutaki, lakini wewe umekwenda. Na ukwenda hawakushughulikia, lakini wewe umekwenda, umewasalimia, umewajulia hali, nenda zako. Wewe ni mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe wataka ubora kwa wanadamu, wataka ubora kwa Mungu? Endelea. Hata kama hawana haja nao. Kwa sababu wewe pia umekwenda pale kutekeleza amri ya Mungu na amri ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo wewe katika mizani ya kisharia wewe ndiyo mtu mzuri. Ile hatua yako ni thawabu, na nyingine unafutiwa madhambi. Zile hatua zako za kwenda kule na kule kupambana na nafsi yako kwamba wananidharau, wananikejeli, hawanithamini, lakini mimi kwa sababu nataka kuunga kile kizazi kusipatikane mpasuko, nitaendelea. Endelea. Wewe ajiri yako iko kwa Mwenyezi Mungu. Na wao wenye kufanya hayo ni wajinga. Kama walikuwa ni werevu hawangekufanya, hawangekudharau. Mtu hamdharau aliye wake. Lakini wao wamekudharau kwa sababu gani? Ni juhala, hawajui dini. Wajua dini ya ukiekta ekta hii tulionayo siyo dini. Dini ni kufuata maamrisho. Wajua kuna dini ya ukiekta, uekta huu kuvaa makandu na makofia mazuri mazuri na nini. Dini ni kufuata maamrisho. Dini ni mtu kupambana na nafsi yake, kuilazimisha lile jambo ambalo nafsi kweli huwa haipendi, kwenda kwa mtu akakuonesha madharau, kisha wewe wataka nini kwake? Wewe wataka ile damu, ule kile kizazi kisikatike. Sio kwamba wataka material. Wewe wataka ile silatur rahim. Na Mwenyezi Mungu anakuunga. Ukishakuungwa na Mungu wataka nini tena? Balaa gani nyingine wataka wewe? Yule mwenye kuunga kizazi, Mwenyezi Mungu anamuunga mtu yule. Kwa maana Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika riziki yako, atakutilia baraka kwa watoto wako, atakupa baraka katika umri wako. Haya ndio wanadamu wanaoyataka yafikirie. Wajua tukifikiria negatives tutakatana sote. Lakini tukifikiria upande wa Mwenyezi Mungu tutaungana sote. Kwa hivyo fikra zetu katika maungano tufikirie sisi tutatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kama vile unavyokuja ukasujudu kwenye ardhi.
Watekeleza amri ya nani, Abdulsalam, ukisujudu kwenye ardhi? Amri ya Mwenyezi Mungu, sivyo? Kuna pahali patukufu kwa mwanadamu kuliko uso wake? Ukitoka nyumbani huangalia wapi? Huangalia uso. Hutaki uonekane kuwa kuna hata kitu kidogo juu yake, sivyo? Lakini wauweka wapi uso huo? Tawadhu, unamsujudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile sijida isiwe katika swala tu, iwe ni sijida katika amri zote za Mwenyezi Mungu. Uridhike na zile amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anambia muunge, muunge. Yeye akudharau, mwache akudharau, madhambi atakuwa ni yake. Dhambi zile zitakuwa zake yeye, lakini wewe umesalimika. Tafuta usalama wa nafsi yako. Tafuta usalama wa nafsi yako katika kuunga kizazi. Wengi wetu twaona kwamba haya masala tunayaangalia kwa jawanibi ya nafsi zetu. La, tuyaangalie mambo kwa mizani ya kisharia. Naam habibi. Naam. Sija kupata. Aha. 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 Wajua maandalizi siku zote yafanywa na wachache. Maandalizi yote yafanywa na wachache. Watu wanaolima ni wanga? Wanaolima ni watu wanga? Wanaokula? Basi ushapata jawabu. Kwa hivyo tukikaa wachache tukafanya juhudi kwamba huyu anazo sifa za kuwa kiongozi, lakini anahitaji kitu gani? Mapungufu yake ni nini? Hana ilmu shar'i, tukamfundisha ilmu ya kisharia. Hana zile ilmu za idara, tukamfundisha ilmu ya idara. Hana sifa fulani, ana upungufu, tukamkamilisha. Ni wachache ambao wanaweza kufanya hilo, si lazima ati watu wote, lakini ni jambo ambalo nataka umma ufikirie. Sisi tunahitaji mambo mawili kama umma. Mambo mawili tunahitaji. Jambo la kwanza, tunataka tukuze hisia ya kujitolea kutumikia umma. Watu wenye kujitolea. Sisi katika umma wetu tuna mapungufu makubwa sana. Wachache ndio wanaojitolea kutumikia umma. Sasa wale wachache wakijitolea, ile mizigo wanaobandikwa inawamaliza, hata hawawezi kusimama. Hili ni jambo la kwanza. Pili, tunahitaji kuwa na taasisi ya kulea viongozi. Hawa watu wenye kuja kusema mimi nimekuja nichagueni, huwa na ajenda zake. Either atazichaja dhahiri au zitakuwa fiche. Anao ajenda zake. Kwa hivyo sisi siku zote tutapata tabu mpaka tubadilike. Kubadilika ni kulea viongozi, na kulea viongozi si jambo rahisi, si jambo dogo. We angalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kutoka Maka mpaka kuja Madina. Mwangalie Mtume hana wakati hata mmoja, ila utawakuta hawa watu wanne anawataja: kuntu ana wa Abu Bakar wa Umar wa Uthmana wa Ali. Mara nyingi utakuta Mtume alikuwa akitajwa, atatajwa na watu hawa wako karibu na yeye. Mtume alikuwa akifanya nini katika muhula wote huu? Alikuwa akiwaandaa hawa, alikuwa akiwalea. Mwenye kusoma sira ya Mtume kidhati akaangalia vizuri, Mtume alikuwa akiwalea hawa kuwa hawa ndio watakaokuja kushikilia hatamu ya uongozi. Tena hakulea wale wa administration kama hawa watu wanne. Utaona upande mwingine, upande wa wapokezi wa hadithi, utaona Anas ibn Malik, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Anas na Abu Huraira na Aisha radhiallahu anha. Hawa Ni viongozi wa kuhifadhi hadithi za Mtume. Mtume amewashughulikia hawa kando. Utaona mara zote akitajwa Mtume hawa wako karibu na wao na Mtume saa zote. Utaona Abdullah bin Umar atatajwa, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud au Anas au Aisha. Utaona Mtume ameandaa wale wenye kudefend Uislamu, Khalid bin Walid na Ikrima, unaona wanajeshi huko nao akawaandaa pia. So kutaona Mtume ameandaa viongozi wa kaliba tofauti tofauti. Sisi hatujausoma Uislamu unavyotakana kusoma, ndio tabu yetu. Uislamu wetu ni kiasi cha kuweza kuswali na kufunga nini, tena hata huku pia kuna matata matata, lakini hatujafanya umq ya kusoma ile fiqh ya Uislamu kuona kwamba mapungufu haya yataondoka vipi. Tukilea watu wengi kupenda kujitolea kutumikia umma, kwa sababu umma hauwezi ukaenda mbele kiwa hakuna watu wenye kutumikia. Lazima sacrifice iwepo, watu kujitolea. Lazima kuwe na roho za kujitolea. Nikitaja roho za kujitolea, nataka watu 15 hapa wajitolee. Nataka watu 15. Hii program ya kwenda live yataka bundle kila siku 1500 kila siku. Ile ya live hii yataka 15,000. Sasa nataka watu 10, nataka watu 15, kila mmoja atoe 1000, apewe huyu kijana anaendesha hii program, ili hii program wale watu wote wa ulimwenguni wanaoona wewe upate thawabu. Hayo wako wapi wenye kujitolea? Nataka watu 15 tu. Sitaki watu nini, nataka watu 15. Watu 15 kila mmoja atoe shilingi 1000 apewe huyu kijana anayesimamia hii program. Kwa sababu ya leo mimi ndio ninaitia. Mmoja tu amejitokeza, mtu mmoja tu, mmoja tu ndiye ameinua mkono. Angalia kundi la watu wote, mtu mmoja tu ndiye ameinua mkono. Kweli hapa hatushindwa kutoa shilingi 1000? Hii program kila atakaiona wewe una thawabu shekhe. Kila anaiona wewe una thawabu. Sasa tutakwenda mbele vipi ikiwa roho ya kujitolea hatuna? Mfano rahisi tu nimewaonesha huo. Maona shekhe? Mfano rahisi mdogo tu. Kweli hapa hakuna watu 15 mwenye kuweza kutoa shilingi 1000? Ampatikana mtu mmoja tu. Eh? Na shekhe amekuwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisia, bado wa 10, bado wa tano, wa 11, bado wa nne, eh? Wa 14, wa 11, wa 12, bado watatu, bado watatu. Kundi la watu wote kunkosekana kupatikana watu 15 tu, si kutoa milioni, kutoa 1000. Wewe kwamba hizi durusi Ramadhani mzima wewe wapata thawabu, yani wewe wapata thawabu Ramadhani mzima, kila atakayeona, atakayepata mauidha yaingia katika akaunti yako kwa sababu wewe kutoa shilingi 1000 tu. Sasa ikiwa nyoyo zetu ziko dhaifu kiasi hiko, kweli tutaweza kubadilisha mujtama sisi kwa hali hii tulionayo? Si mtihani huo? Haya, wale waliokubali somo ni huyu, huyu ndiye anahusika na hii, mpeni huyu, huyu ndiye ana mwenye kupokea hizo senti. Walioko online ni 659955 paybill. Walioko online ni 659955. Mtu kwa paybill ni hiyo, mtu anaweza kutuma kwa paybill hiyo kwenye account, ataandika Dawa Ramadhan au DR, Dawa Ramadhan kwa ufupi tu, DR, Dawa katika Ramadhan. Sasa jamaa, haya mambo hayafanyiki pasina kuwa na taawun, wa taawanu ala albirri, saa zote tuambiwa wattaqwa.
9955, 659955. Wala si mzito hiyo, rahisi sana tu. Account hiyo ni paybill. Ukienda kwenye paybill waweka hiyo 659955, kisha account unaandika DR Dawa Ramadhan. Itajulikana hii yaenda kwa program ya dawa kwenye. Kwa huku ndio taawun. Watu walioko Maskati, walioko Amerika wasikia hizi durusi. Akiongoka mtu mmoja inaingia kwenye akaunti yako. Akimsabihi Mwenyezi Mungu inaingia kwenye akaunti yako. Pengine wewe umelala usiku, yule mtu amehamasika kufanya ibada, yaingia kwenye akaunti yako sababu wewe unatoa shilingi 1000. Sheikh. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe hali zetu, atufanye ni watu wenye kupenda khairi na kujitolea katika mambo ya khairi. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maratibu ambao walikuwa wakihudhuria darasa hizi, leo wamekwenda mbele ya haki. Mwaka jana walikuwa pamoja na sisi, leo hawapo. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na iwe hii dua tunaoiomba ni moja katika jambo ambalo litawafurahisha huko akhera, wakiona ajiri zinaingia katika akaunti zao baada wao kuondoka. Lakini ni nini? Ni lile la yashqa jalisu, mtu anayekaa katika majlisi ya khairi hapiti patupu, yani hawi mtu mbaya. Kwa hivyo wao wameondoka leo, wamekwenda akhera, lakini tunawakumbuka kwa dua, kwa sababu walikuwa ni watu wanashiriki katika majlisi ya khairi. Kwa hivyo wewe kushiriki katika majlisi ya khairi, utaondoka duniani, watu watakuja kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa wale wenzetu ambao wamekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na wewe utapata ajiri wakati umeondoka. Lilosababisha ni yale saa na robo hivi ulokaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakaa ukasikiliza maneno ya khairi. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fasiha jannatik. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fasiha jannatik. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fasiha jannatik. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.